Mliniambia ya kwamba pale kwenye kupatikana kitambulisho na pasipoti iko ubaguzi, iko discrimination, iko marginalization, kwamba ukiwa Muislamu unaulizwa maswali kutoka hapa mpaka Johannesburg. Ni kweli ama si kweli? Mimi nikawaambia Mungu akinipa nafasi, hiyo ubaguzi nitaiondoa. Tarehe 5 mwezi wa pili 2025 nikasign proclamation ya kuondoa ile vetting ilikuwa inaleta ubaguzi kwa ndugu zetu Waislamu na jamii zingine ambazo zilikuwa zinadhulumiwa. Tunaelewana jameni? Na ndio leo katika taifa letu la Kenya tumeamurisha ya kwamba kila Mkenya, sio ya kwamba vitambulisho zitapatianwa kiholela, hapana. Tulisema ya kwamba kila Mkenya achukuliwe sawa na Mkenya mwingine. Hakuna tofauti ya Mkristo na Muislamu. Hakuna tofauti ya mtu wa Northeastern na mtu wa Eldoret na mtu wa Kiambu. Sote ni watu moja, tunatambulika sawa sawa chini ya katiba ya taifa letu la Kenya. Sasa mtoto wa Northern Kenya, wa Wajir, wa Mombasa, Lamu, wa Kisumu, sehemu zote zile za Kenya, sasa watakuwa sawa wakati wanatafuta vitambulisho.